Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wachungaji maarufu kabisa. Huyu hapa si mwingine bali ni Nabii Kimbunga. Tumemtembelea leo tupate wasaa wa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa kiroho, mambo ya kijamii pia na vitu vingine ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Naam, habari za saizi?
Njema kabisa. Ndio.
Mishe zinaendaje bwana za huduma ya kiroho?
Namshukuru kwanza Mungu kwa sababu yeye ni mwema, ni mwaminifu, nazidi kuendelea vizuri, ananipigania. Hata hivi siku chache nilikuwa Zanzibar kutokana na kazi ya Mungu ambayo nilikuwa naifanya kule. Nimerudi tu jana. Kwa hiyo kazi ya Mungu inazidi kwenda vizuri, nazidi kumuona Mungu. Yes.
Na kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ambao wanatamani kufahamu huduma yako inapatikana vipi na wanakupataje, hebu warahisishie.
Ya, huduma yangu inapatikana hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta, njia panda Salasala, njia ya kuelekea Mivumoni Center. Ya kituo hapo wanaita Mkwajuni kwa Kipilipili. Hapo hapo ukifika tu stand ya pikipiki na madhabahu yangu ipo. Kwa hiyo unauliza tu dereva pikipiki kanisani kwa Nabii Kimbunga ni wapi? Panaonekana. Na hata bila kuuliza ukifika tu siku ya ibada utakuta vyombo vinafanya kazi. Ni karibu kabisa.
Naam. Bwana mtumishi, tunataka tuzungumze kwanza kuhusiana na issue ya Malkia bwana. Tunafahamu kwamba Uingereza wamepata pigo kubwa sana, ni baada ya uongozi wa Malkia kwa muda mrefu sana kufikia kikomo, baada ya yeye kufariki siku kadhaa zilizopita hapo nyuma. Hebu tuelezee kidogo uongozi huu wa kifalme ni tofauti sana na uongozi huu wa huku sisi tuliozoea wa kidemokrasia. Unahisi kwamba uongozi ule ni bora zaidi kuliko huu ambao sisi huku tunaotumia katika nchi nyingine?
Cha kwanza kabla tujaendelea mbele zaidi tuwape pole ndugu zetu wa Uingereza kutokana na kufiwa kwa mfalme wao ama rais wao kwa kwetu sisi huku. Na pia Mungu ni mwema, lakini naweza nikasema pia ya kwamba katika swala la uongozi wa kidemokrasia kwa mfumo wao ambao wanatumia ufalme, sisi tunatumia urais. Naweza nikasema huku kwetu tunatumia urais kwa sababu ndio nature ambayo tulianza nayo. Lakini kule kwa wenzetu walianza na ufalme, kwa wanatembea na mstari ule ambao walianza nao. Sasa katika ufalme na katika urais, ili uweze kujua bora ni upi, maana yake ni kwenye matendo ambao wanatembea nayo. Kwa hiyo tunaweza tukamzungumzia Malkia kwamba katika uongozi wake kuna mambo aliyafanya mazuri ambayo kupitia yale mambo aliyofanya mazuri unaweza ukasema kwamba ufalme ni mzuri. Lakini akija mfalme mbaya kutokana na matendo yake ambayo anatenda mabaya, unaweza ukasema ufalme ni mbaya na urais ni mzuri. Lakini kwa kwetu sisi tunaona urais ni mzuri kwa sababu hakuna mabaya ambayo yanatokea kwa uongozi wa rais. Lakini kwa Malkia Elizabeth uongozi wake ulikuwa ni mzuri na wakusifiwa. Na ndio maana hata ukiangalia msiba wake umekuwa ni msiba ambao watu wengi wamehudhuria, marais wengi wamefika pale, viongozi wengi wamefika pale, wafanya biashara wakubwa wameweza kufika. Lakini katika hao yote naweza nikasema uongozi wa ufalme kwa kule kwao inaweza kawa ni bora, na sisi kwetu tukasema urais ni bora kutokana na nini? Ndio nature waliokuwa wameanza nao na ndio wanatembea nayo hiyo. Kwa hiyo kinachotambulisha ubora ni matokeo ama matendo ya urais ambao mtu anafanya ama ufalme ambao mtu anafanya.
Naam, tumezungumzia issue ya kifo cha Malkia Elizabeth na umezungumzia issue ya marais wengi sana wamejitokeza kutokana na uongozi wake ulikuwa ni bora. Na kwa upande wa marais kujitokeza katika msiba wake bwana, kuna vitu ambavyo vimesambaa sana mitandaoni kuonekana kwamba marais wa kutoka Afrika, tumeona wakina Mheshimiwa Samia, rais wa Kenya na marais wengine wengi sana kutoka Afrika wamepandishwa katika basi, kitu ambacho imekuwa ni mada nzito sana. Watu wamejiuliza kwamba imekuwaje, kwa nini imekuwa hivyo, wamepandishwa kwenye basi, ukilinganisha rais wa Marekani yeye alienda pale na msafara, kitu ambacho kidogo ameona kama vile imekuwa, yani ameonekana kama vile rais wa Marekani amepewa kipaumbele zaidi kwa kupandishwa katika kwenda pale na msafara wa gari mbili japokuwa, lakini huku marais wengine kutoka Afrika wamepanda basi. Hili swala Nabii ulipoliona, unalizungumziaje? Hebu wafafanulie kidogo Watanzania wengi sana kidogo hawajapendezwa na hiki kitu au hawajaelewa nini kimetokea.
Sasa kwanza ukizungumzia nabii, niongee kwenye swala kama hili, nabii ni mtumishi wa Mungu na tupo kama wasemaji wa serikali ya Mungu mwenyewe, na Mungu anatuambia kwamba heshimuni kila mamlaka iliyopo, maana hiyo ni serikali. Kwa hiyo na hapa tunaongea pointi ambayo inamgusa serikali au inamgusa rais wetu, na kutokana na mada hii inabidi Watanzania na watazamaji wetu watuelewe vizuri ya kwamba tupo hapo kumkashifu rais wala kumbeza kutokana na kile ambacho kimetokea kule.
Issue iliyopo hapa, Malkia Elizabeth kwanza ni mtu ambaye alikuwa anapinga sana issue ya ukabila ama kubaguana. Alikuwa anakataa sana. Kwa hiyo katika uongozi wake wote alikuwa anaishi na kila mtu kama yeye mwenyewe alivyo. Yaani anabebana na watu, anashirikiana na watu. Aangalie ni Mwingereza, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya, huyu ni mtu wa Uganda. Yeye kila mtu kwake alikuwa ni rafiki. Na ndio maana kutokana hata na tukio la msiba, watu wengi sana wamejitokeza pale. Sasa kitu ambacho kimekuja kubadilika ama kimebadilika kuanzia sasa hivi katika dunia, tayari huyu mfalme ama rais mwingine aliyokuja sasa hivi tayari kashakuja na vile vitu vya kipindi cha nyuma, anakuja kuviibua tena upya kwenye kizazi hiki. Ukifuatilia ile clip mimi nimeiona katika mpangilio wale watu walivyokuwa wamejipanga pale, hakukuwa na ulazima. Maana kuna wengine wanasema alikuwa anasalimia watu wa nyuma. Mimi sikuona ulazima wote wa kuwasalimia wa nyuma wakati kuna foleni imepita pale line ya mbele. Maana yake wa nyuma anawakilishwa na huyu aliyokuwa mbele. Kwa ni ile pale ni kweli kamruka yule jamaa. Amemruka. Maana yake ukifuatilia ile chain yote wale wote amewapa mikono. Lakini alipofika kwa yule jamaa kampa mkono wa nyuma, yule jamaa kamruka. Na kutokana na nini? Na kwa tafsiri rahisi ya kwamba yule kwa sababu ni Mwafrika, basi inajulikana hivyo. Amemkwepa kwa sababu ni Mwafrika. Amemruka kwa sababu sio wa jamii yake. Kwa hiyo katika uongozi wa Malkia Elizabeth haya mambo alikuwa hayapo, alikuwa ameyafuta kabisa. Sasa huyu mfalme wao mwingine ndo anakuja sasa kuyaleta hayo mambo ya ukoloni. Hata tunasema mambo ya ukoloni. Kwa hiyo anaturudisha tulipotoka. Kwa hiyo sio jambo jema kabisa.
Maana ile hiyo ukizungumzia issue ya swala la clip ambayo imemwonyesha mrithi wa Malkia Elizabeth akiwa amemruka mtu mweusi. Watu wameizungumzia sana pia hii, hata Twitter kule tumeona sasa hivi video ambayo imepostiwa na yule jamaa mwenyewe ina zaidi ya views milioni 6. Na hii inawapa picha kwa viongozi wengine au watu wengine kutoka wenye jamii hii nyeusi, watu weusi yani, wanapata picha gani labda katika swala kama hili?
Yaani mpaka sasa hivi naona maswali juu ya clip ile, kwa sababu nao pia wanafuatilia, wana watu wao ambao wanafuatilia mtandao. Kwa hiyo ile clip jinsi inavyozidi kutembea nao kuwa na maswali pia. Kwa hiyo inaonekana kama nao wanabaguliwa, hawapo katika ule umoja wa uongozi wa kinchi au kitaifa. Kwa hiyo nao pia wanakuwa na maswali ya kwamba anatuchukuliaje sisi. Unajua mtu kufunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Uingereza kushuhudia msiba ama kushiriki ibada ile ya mazishi ni kuonyesha kabisa huyu mtu ana upendo na anathamini ya kwamba huyu mtu tulikuwa kwenye shirika naye moja. Sasa hichi ambacho kinatokea kinawapa watu maswali na wanazidi kujiuliza. Sasa unapojiuliza maswali huwa kuna maamuzi. Kuna nini? Kuna maamuzi. Sasa kwenye maamuzi inategemea utachukua maamuzi mazuri ama mabaya. Mimi ni maombi yangu tu kama vile mtumishi wa Mungu, naomba tu viongozi wa Afrika, wa Tanzania, Kenya, Uganda wasije wakachukua maamuzi yote mabaya. Wanyenyekee na wazidi kutii. Maana ukitii, maandiko yanasema watakula mema ya nchi. Sasa tunapotaka kula mema ya nchi na sisi tunatamani sana tushirikiane na watu wengine wa nje, kama tunaona tunauziwa, basi tutumie aina yoyote. Maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja, lakini jitieni moyo, mtashinda. Kwa hiyo hili tunaona sisi kwetu kama ni kwazo, lakini kwa sababu tunaamini Tanzania kuna mahali tunataka tufike, wacha tuache ili jaribu lipite. Maana maandiko yanasema hakuna jaribu litakalokuja lisiwe na mlango wa kutokea. Kuna mahali tutatoka tu na tutafika mahali pa kujisimamia. Unajua hata rais wa Marekani alipofika akapewa kipaumbele kile, ilionyesha kabisa kwamba watu wa Afrika wamedharaulika, hawana lolote, hawana kitu, hawana thamani. Kama tunavyoona wachezaji wetu wa mpira wakienda kule wanaitwa manyani. Kwa hiyo ile yani walichukulia hivyo kwamba watu hawana thamani, hata kama ni marais vyeo vyao bado haviwakizi wao kupata nafasi kama hii. Ndio maana wakampa rais wa Marekani heshima ile. Kwa hiyo ile kwa upande wetu kila mtu lazima amefikiria tofauti, na mimi pia nimefikiria tofauti.
Kwa mtazamo wako unavyoona pale kwamba marais au viongozi wa kutoka Afrika hawajapewa kipaumbele kama Joe Biden alivyopewa nafasi ya kwenda na msafara wake.
Yaani pale jibu ni rahisi kabisa. Hawajapewa heshima na ile ni mbaya, haikustahili kwa sababu wale ni marais, sio wafanyabiashara. Ile ungekuwa ni wafanyabiashara wa madini au na nini na nini wameenda kushuhudia msiba wa Malkia, kwa wafanyia hivyo labda ingekuwa ni sawa, lakini kwa wazifa, lakini pia nao sio sawa, kwa sababu binadamu wote ni sawa, na maandiko yanasema mwenye heshima anastahili kupewa heshima yake. Sasa yule ni rais, na rais wa Marekani pia ni rais, mama yetu Samia naye ni rais, rais wa Kenya naye pia ni rais. Kwa hiyo lazima watu wapewe heshima hii moja kama marais. Kama wote ni kwenda na ndege au kila mtu aende na msafara wake aliotoka nao Dar es Salaam ama aliotoka nao Kenya, aliotoka nao Uganda, ilibidi wote waende kwa foleni hiyo. Maana yake rais wa Tanzania Mama Samia na msafara wake kama na waandishi wake wa habari wameenda. Rais wa Kenya na waandishi wake na msafara wake au na mawaziri wake wameenda. Ingekuwa hivyo, ingeleta heshima zaidi, ingeonekana kabisa wameheshimu kila mtu kutokana na uongozi wake na nafasi aliyokuwa nayo. Lakini sasa walichokifanya kuwabeba marais wetu wa Afrika na kuwaingiza kwenye daladala kama wanafunzi walioenda kushuhudia sherehe ya mahafali ya watoto wenzao, sio jambo jema. Sio jambo jema kabisa.
Na hili swala labda kwa Nyinyi viongozi wa dini, kwa kitu kama hiki labda mnashauri nini labda kwa watu ambao wanafanya vitu kama hivi?
Sisi ni umoja na sisi ni upendo, na Mungu akasema tuishi kwa upendo. Maandiko yanasema unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona wakati jirani yako unamchukia? Kwa sisi watumishi wa Mungu hatuhamasishi chuki, sisi tunahamasisha upendo. Kwa katika hili lote mimi naomba upendo uzidi kuendelea, ushirikiano uzidi kuendelea, lakini jua nani unayeshirikiana naye. Ukijua nani unayeshirikiana naye utajua jinsi gani ya kuishi naye. Unaweza ukaishi na adui kutokana na vile unamjua kwamba huyu ni adui. Ili ni nzuri, basi inabidi mimi niishi kwa staili fulani. Umeona? Kwa hiyo tunajua kabisa huyu ambaye mfalme mpya amekuja, Charles mlisi wake wa mama Eliza, tunajua kabisa kwa picha hii tushaona muonekano wa mbele nini kitakuja kutokea. Kwa hiyo lazima tujue jinsi ya kuishi naye. Kwa hiyo mimi naomba tu Mungu, viongozi wa Tanzania pamoja na nchi zetu zingine za Afrika, Mungu ape neema ya kuchukuliana na huyu ndugu ili aweze kufika mahali fulani.
Na mtumishi bwana, kuhusiana na hii issue ya Uingereza tukiachana nayo, tukirudi hapa hapa Tanzania bwana, kuna vitu vingi sana tumekuwa tukiziona. Tumeona harakati nyingi sana za viongozi wa dini sasa hivi mmekuwa mkijitoa mkishirikiana na watu wasanii na watu wengine mbalimbali. Lengo hasa ni nini?
Unajua Mungu ni wa watu wote. Mungu hajabagua kusema mimi ni Mungu wa Wakristo, mimi ni Mungu wa Waislamu, mimi ni Mungu wa Wakatoliki. Mungu hajataja dhehebu wala hajambagua mtu. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa ni Mungu mwenyewe ambaye alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake sisi wote ni mfano wa Mungu. Sisi wote na mfano wa Mungu ni nini? Hatusemi kama mimi ni mfano wa Mungu kwa sura, kama mimi na Bikimbunga pua yangu ni kubwa ama ni ndogo, basi Mungu ndo ana pua ndogo kama ya kwangu. Kinachotufananisha sisi na Mungu ni matendo. Kwa mwanadamu yoyote yule ambaye anatenda matendo yaliyo mema, huyo ni mfano wa Mungu. Sasa sisi watumishi kwa sasa tumeamua kuwa na ushirikiano na wasanii wa Bongo Flava, wasanii waigizaji wa Bongo Movie, wa kila nani kwa Tanzania yoyote ile, ili kujenga upendo ambao Mungu ameuachilia juu ya wanadamu. Maana yake hatubagui mtu yoyote yule ambaye ana matendo mema, huyo ni mwanadamu na ni mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa sisi watumishi wa Mungu lazima tuwe naye Bennett. Haijalishi kile ambacho anakifanya watu wanakichukuliaje, kama kina upendo ndani na kina matendo mema, basi na sisi tunampa support watumishi wa Mungu.
Ni bwana, tunaona wasanii wanapenda sana kiki. Swala hili la kiki kwamba kwa mfano labda kiki hizi za mapenzi, unakuta labda msanii anasema kwamba mtu fulani labda anakuwa naye katika mahusiano, yani kama vile kuboost popularity yake. Kwa mfano tumeona Diamond Platinumz anasema kwamba yuko katika mahusiano na ZUCHU, Harmonize yuko kwenye mahusiano na KAJALA. Unahisi kwamba hiki kitu kiko vipi labda kwenye hii?
Yaani kitu kizuri kinajiuza, Alafu kibaya kinajitembeza. Sasa ukiona mpaka mtu anatumia kiki za namna hiyo, huyo hana kitu. Huyo hana kitu. Na Diamond anampoteza ZUCHU. Anampoteza. Unajua ni kwa nini? ZUCHU ndo kwanza ameibuka kwenye game hivi karibuni. Sasa hii kiki ambayo anatembea nayo hii, mwisho wa siku huyu akimbwaga, huyu atakuwa na nafasi tena. Kwa hiyo wasanii ambao wanatumia kiki za namna hii, Harmonize kwanza nishamuongelea mara nyingi sana. Harmonize yule ni mtumishi wa Mungu. Sasa hizi kiki za ajabu ajabu hizi ambazo anazitumia kumboost sio, kwa sababu kama kipaji anacho, kuimba anajua, afocus huko. Kuna mahali atafika bila hata kutumia kiki zingine za ajabu ajabu.
Kwa hiyo ZUCHU na hii kiki yake ya mahusiano na Diamond inaweza ikampoteza.
Inampoteza na inamtoa kwenye line kabisa. Inamtoa kwa sababu hivi ni vitu vya kutengeneza, au tunaweza tukasema mahusiano ya mkataba ya kibiashara haya. Kwa hiyo ukifuatilia kiundani hakuna mahusiano yoyote, ni vitu tu vya kujionyesha kwenye media, watu waone, watazame. Sasa unakuta anashoot, mimi namfuatilia sana. Katika wasanii mimi niliowafollow ni kama wanne hivi. Kuna Kusa, kuna Harmonize, kuna Mondi na kuna Ibra. Ndio ambao nawafuatilia na nawaombea pia ili kuna mahali fulani Mungu awafikishe. Sasa ukiangalia Mondi kwenye show zake zote anapofanya, anafanya vitu vya ajabu. Anamkamata sehemu ambazo hazitakiwi. Ni binti yule na hajaolewa. Unamtengenezea picha gani hapo baadaye?
Anavyomkamata kamata maungo yake stejini.
Anapomkamata, anapomshika mbele ya watu stejini. Yule ni binti anatarajia kesho awe mama wa watoto fulani, awe mke wa mtu fulani. Sasa hichi kinachotokea kinakuwaje hapo? Kwa hiyo pia na yeye ZUCHU mwenyewe inabidi awe na akili. Naye pia anamfahamu ya kwamba hii hata kama ni kazi, kuna maisha mengine nje ya kazi. Kwa hiyo lazima ajue hilo.
Na kwa upande wa Harmonize bwana yuko na KAJALA. Na hivi karibuni tu hapa KAJALA bwana akaposti kwamba ametoka kanisani na Harmonize. Harmonize anaitwa Rajabu, ni Muislamu. Hili swala la mwanaume kufuata dini ya mwanamke Unalizungumziaje?
Hilo uwaga ni makubaliano kati ya watu wawili, ila sisi kijamii yetu kwa Kiafrika tumeamini kwamba mwanamke ndiye anatakiwa mfuate nani? Mwanaume. Ila hilo sisi watumishi wa Mungu ama mimi mtumishi wa Mungu na Bi Kimbunga naweza akasema hilo ni makubaliano kati ya watu wawili, kwa sababu serikali yenyewe inatuhamasisha sisi watumishi wa Mungu kwamba mwanadamu yote ana uhuru wa kuchagua dini anayoitaka. Kwa hiyo mimi na Bi Kimbunga, mtoto wangu anaweza akaamua amempenda binti wa Kiislamu, anaweza akaenda kuoa. Mimi sina kipingamizi cha kumzuia, kwa sababu dini inachaguliwa na mtu mwenyewe. Kila anachokiamini ndani yake kwamba hiki ni sahihi, anaweza akafanya. Isipokuwa kisimtukanishe Mungu tu basi.
Kwa hiyo harmonize yuko sahihi kufuata dini ya Kajala?
Kwa mpangilio sasa wa yeye imani yake na vile alivyoona ni sawa, kwa sababu mimi naamini Mungu ni mmoja. Sinaga bifu na mambo ya dini kabisa. Na maana hata wiki hii nilipokuwa Zanzibar nimekaa miezi mitatu na nusu niko Zanzibar, nimeshirikiana nao vizuri. Hata hapa sasa hivi kuna simu zilikuwa zinapigwa za maostazi wa Zanzibar, nilikuwa nazikata hapa. Nimeishi nao vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye swala la dini mimi niko upande zote. Imradi nasimamia hii ni kweli. Maandiko yanasema katika Yohana 8:36, basi Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa ukifahamu kweli ya Mungu na ukisoma Ayubu ile 22 anasema mjue sana Mungu ili na amani, ndipo mema atakapokujia. Sasa mema ni baraka, mema ni mafanikio, mema ni kuendelea vizuri. Sasa ili upate hizo mema yote hayo lazima uwe na amani. Na amani inatokana na nini? Na kumjua Mungu. So kama harmonize ameona kumfuata Kajala kwenye dini yake ya Kikristo kwamba ndio njia nzuri ya yeye kumjua Mungu ili apate amani, apate na mema na mafanikio, ni sawa. Kwa sababu huwezi kupata mafanikio bila kuwa na amani. Na amani inatokana na kumjua Mungu. Sasa kama ameona kuwa na Kajala, kuingia kwenye dhehebu hilo la Kikristo, dhehebu letu, apate amani moyoni ya kimahusiano, amani ya kikazi, kwa sababu ukiwa una amani ya kwenye mahusiano, hata kwenye kazi, Mr. Drama hapo unaweza kuharibu kazi. Kwa hiyo ni hivyo, kama ameamua kufanya hivyo, anaona amani itakuwa nayo, ni sawa kabisa.
Naam, tumezungumzia issue ya harmonize, ZUCHU. Katika wasanii ambao umewataja hapo umemtaja pia Ibra. Unamzungumzia Ibra Konde Gang.
Ya Ibra Konde Gang.
Umesema kwamba unamuombea na yeye. Kuna nini umekiona kwa Ibra?
Ibra ni kijana mzuri sana. Ibra ni kijana mzuri, na leo nataka nimpe hii taarifa kwamba katika uimbaji wake alionao au katika usanii wake alionao ajiepushe sana na kiki za ajabu ajabu, kwa sababu kipawa chake alichonacho kinajitosheleza. Akihitaji uganga wala akihitaji ushirikina wa aina yoyote, ni dua tu. Akipiga dua basi vizuri, inshallah kwa Mwenyezi Mungu mambo yote yatamnyokea.
Na vipi kuhusiana na binti ambaye pia yuko pale pale Konde Gang, tunamzungumzia Angela?
Angela nilikuwa namfuatilia kipindi fulani, lakini kwa sasa hivi sijakuwa na ukaribu sana kumfuatilia kutokana na ubize nilokuwa nao. Lakini jambo ambalo nataka niseme kwa Angela kwamba ni kama ilivyokuwa kwa nani huyu, kwa ZUCHU na Diamond, kwamba Angela kipaji anacho, na kipaji ndicho kilichosababisha yeye afike pale, na kipaji ndicho kilichosababisha hicho hicho harmonize amuone na awe naye kwenye ile lebo. Sasa ni vitu tu vichache vya kujiepusha navyo na kuwa navyo makini, na hususan sana kwenye hii masuala ya mahusiano. Wasanii wetu hao wengi wa Bongo Flava, waigizaji wanakuja kufeli hapo kwenye mahusiano. Unakuta kwenye biashara wako vizuri, kwenye mafanikio wako vizuri, lakini hapo kwenye mahusiano wengi wanaanguka hapo.
Kwa hiyo unamshauri nini Angela ukimlinganisha na ZUCHU?
Yaani Angela, kwanza Angela na ZUCHU hawafanani kitu kimoja. Angela ana akili kuliko ZUCHU. Kwa sababu hata kama ukifuatilia performance zao wanazokuwa stejini, Angela na za ZUCHU tofauti. Angela ametulia. Hata klipu zake kuzifuatilia zina maajabu maajabu mengi kama ya huyu ZUCHU. ZUCHU amejiachia sana kwa Mondi. Yaani anaona amefika, lakini tukipiga hesabu za Mondi, listi zilizo katika pale, tunaona kama binti yetu huyu anapotea. Kwa sababu unaambiwa ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji. Sasa wapo wengi washatia maji na wamenyolewa. Sasa naye angalia sija kanyolewa.
Naam. Nabii Kimbunga, bwana tunaona bwana mlikuwa karibu sana na Nabii Mkuu GeorDavie. Hebu tuambie sasa hivi tunamuona kwamba Nabii GeorDavie bwana amekuwa akijitoa sana kwa watu tofauti tofauti. Tumeona akiwapa fedha nyingi sana mabodaboda ili bodaboda pale pale Arusha kwa ajili ya kuwaboost katika kazi zao. Amewaita wasanii mpaka wa Kiislamu upande wa comedy kama wakina Mr Pimbi mkali wenu na wengine wengi. Ili swala unalizungumzia?
Hilo swala ni utumishi na ni kazi ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo na amesema tuishi kwa upendo. Sasa unapobarikiwa, mimi nikibarikiwa Kimbunga sio kwa ajili yangu tu peke yangu, kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya watu wa taifa langu. Kwa hiyo Mungu amembariki Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Dr. GeorDavie. Yule ni baba yetu wa mitume, manabii wote ni baba yetu na ndio mlezi wetu na ndio kiongozi wetu. Pale ni makao makuu ya mitume na manabii. Kwa hiyo mtume yoyote au nabii yoyote pale ndio headquarter.
Kwa hiyo tukifika pale wote tunanyenyekea kwa heshima, kwa sababu yule ni msemaji wa serikali ya mbinguni. Hata miezi michache iliyopita nilikuwa pale pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo, na akatubariki gari Alphard mpya na milioni 3 kwenye ile timu, na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo hichi ambacho mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie anakifanya ni sehemu ya kuwabariki wengine, kwa sababu unapobarikiwa unawabariki wengine, unapoinuliwa nawe wainue wengine. Hiyo ndio kazi ya utumishi. Yes.
Na vijana wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijitokeza kumsapoti Nabii GeorDavie. Unahisi kwamba sababu hasa ni nini?
Sababu ni baraka. Na mtu anapombariki mtu huwa kuna maneno mengi sana. Maana kuna wengine sasa hivi washaanza kusema nabii mkuu ni Freemason, nabii mkuu anateka ufahamu wa watu, ana mpango wa kuwatoa watu kafara na kusaidia akupe pikipiki, akupe bajaji. Maana kuna wengine Jumapili iliyoisha kuna dada alipewa bajaji na kuna mwingine akapewa pikipiki na milioni 1. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema anawapa vile vitu ili watoe kafara, maana mwezi wa 12 unakaribia. Kwa hiyo ni maneno ambayo nishaanza kuyaona mtandaoni yanaongeleka, yanazungumzika, lakini sivyo. Yeye ni mtu aliyobarikiwa, ana fedha, kwa hiyo anawabariki na wengine nao wainuke. Nabii mkuu GeorDavie hapendi kumuona mtu analia shida. Yaani ukifika pale kwake una shida lazima akutoe. Na anapenda mtu ambaye anamsaidia aende akafanikiwe. Nakumbuka Jumapili moja wakati tuko pale, kuna kijana alikuwa na mke wake, alikuwa hawana chumba cha kulala. Hawana kabisa, wamefukuzwa nyumbani kwao. Akampa shilingi 500,000. Yule kijana alipopewa 500,000 akaenda akapanga chumba cha 200,000. Alipa kama miezi mitatu ama minne. Ile 300,000 iliyobaki akaenda akachukua biashara zake za kuuza viatu, akaanza kuuza viatu. Baada ya kuuza alivyorudi kumshukuru nabii mkuu ile Jumapili, akamwambia bwana, nimepanga chumba miezi kama mitatu ama minne na ile pesa iliyobaki nimefanyia biashara fulani. Nabii mkuu akasema hivyo ndivyo ninavyotaka, akamwongeza 500,000 nyingine ili akaendelee kufanya nini? Akaendelee kujiendeleza ili afanikiwe. Sasa sijaona kama kuna mganga yoyote ama mchawi Freemason wa staili kama hiyo. Hakuna. Ila yeye anakusaidia ili uende ukafanikiwe na usaidie familia yako na jamii inayokuzunguka.
Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Mr. Pimbi kuhusiana na Nabii GeorDavie ni kuhusiana na swala la, amedai kwamba pale watu hawalazimishwi kutoa sadaka, tofauti kabisa na makanisa mengine.
Hilo bro ni kweli. Hilo sikufichi. Maana kuna makanisa mengine hadi bakola watu wanapigwa watoe sadaka, na kuna maklipu mengi yanatembea huko. Mtu kachelewesha fungu la 10 kala stiki kanisani. Kabisa.
Watu wanakula bakola huko makanisa mengine.
Bakola vizuri, umechelewesha fungu la 10, mwisho wa mwezi ushafika huko. Unakuta nabii anasimama madhabahuni anakutisha, usipotoa utakufa. Hamna lolote baba. Huwezi kufa kwa sababu wewe sio unayebariki, anayebariki ni Mungu. Mimi ni kama cover ya Mungu, msemaji tu, nikukumbusha na ya kupasa kuyatenda, lakini anayetoa baraka ni Mungu mwenyewe. Na pale kweli watu hawalazimishi kutoa sadaka, na muda wote watu wanatoa sadaka. Yaani unakuta nabii hajafika na ibada haijaanza, lakini mtu anapofika tayari anakimbia madhabahuni, anaenda kuacha sadaka 100,000, 200,000, sio zile bukubuku za kuchapana bakola, hamna. Pale muda wote wanatoa watu sadaka. Ni kweli alichokisema Pimbi, muda wote watu wanatoa sadaka bila kulazimishwa wala kushurutishwa.
Naam. Bwana, hebu kati kidogo.